Vipi?
Mambo, namshukuru mwingi wa rehma, nipo salama salmini, na siku ya leo nimefika maeneo ya tukio katika tukio kubwa sana la uzinduzi wa hamasa Tanzania Dar es Salaam.
Spider.
Ya ama Spider Simba, ukipenda unaweza ukaniita semaji la kapu la magoli.
Semaji la kapu la magoli.
Ya au pia ni kaimu wa semaji la kafu. Ndio mimi.
Sifa ya kwanza Spider ni ipi?
Sifa ya kwanza Spider ni kwenda kila sehemu ambayo Simba ipo na kupaa kila sehemu ambapo Simba ipo. Kwa naamini siku ya leo nipo na nitakuwepo kila sehemu kuanzia leo, na kapu la magoli tutakuwepo kila Simba ilipo.
Na kweli huwa naona sana kapu la magoli kila sehemu. Hivi mkikaa nyinyi kama kapu la magoli, kitu kikubwa ambacho mna discuss kuhusiana na Simba yenu ni kipi?
Kitu kikubwa ambacho tunadiskasi kuhusiana na Simba yetu kapu la magoli, kwanza kabisa kuhamasisha kujua kwamba watu wa Tanzania waijue kwamba Simba Sports ipo, na kazi kubwa ya kapu la magoli kufanya hamasa kwa ajili ya mashabiki waweze kwenda uwanjani na kutoa changamoto kubwa sana kwa wachezaji kwamba wakituona wanaamini kwamba watu wao tupo na wafanye kazi nzuri katika uwanja. Hilo ndo kazi kubwa ya kapu la magoli.
Leo salamu zenu kapu la magoli ni lipi hapa Buza kanisani, uzinduzi wa hamasa kuelekea Simba Day?
Uzinduzi wa hamasa kuelekea Simba Day, kapu la magoli, kapu la magoli. Nawaambia wana Simba, kuelekea msimu ujao ili kapu litajaa, kwa sababu tumeamini kabisa kwa wachezaji tuliokuwa nao kapu litajaa na mambo yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mambo yataendelea na tunaomba uzima na tunamwomba Mwenyezi Mungu mambo yaendelee kuwa makubwa. Kwa hiyo uzinduzi wa hamasa siku ya leo tunaendelea na mambo yataendelea. Kapu la magoli Simba Sports Club tutajaza.
Sawa, niambie kuhusiana na leo akiwa mnazindua, kitu ambacho natamani kukiona kwenye Simba Day ni kipi?
Kitu ambacho natamani kukiona kwenye Simba Day, nimetamani sana kumuona mwanangu amerudi nyumbani. Luis Jose Miquissone amerudi nyumbani, na sisi huwa hatufukuzi mtu. Kwa hiyo jambo kubwa sana litatokea kwa ajili ya kurudi Luis Miquissone. Na kurudi kwake amenifanya kila mechi iwe nje iwe wapi nitakuwepo. Kurudi kwake nimetenga fungu kwa ajili ya kurudi Luis Miquissone kokote Simba ilipo, hadi nje ya nchi nitakuwepo kama Spider semaji la kapu la magoli.
Nini ambacho mnakisubiri kwa hamu sana kwenye Simba Day?
Kitu ambacho tunakisubiri kwa hamu sana kwenye Simba Day, kuwaona wachezaji wetu, kuona timu iliyokuwa bora, kumuona kocha anapata kiwewe kutokana na listi aliyokuwa nayo. Tunataka tumwangalie, je, kocha wetu ataiweza kweli? Maana ile watu waliokuwa wale, kila mtu pale, kila mtu mtamu. Unabadilisha raza tu. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikione kikubwa zaidi, wachezaji wangu jinsi walivyo na jinsi gani watakapoperform katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mtani wenu aishinda dhidi ya Kaizer Chiefs siku yake kwenye kilele, mnakutana na Power Dynamo. Vipi, mtatoboa?
Mara nyingi hata jambazi anapokwenda sehemu lazima atangulize chambo. Kwa hiyo kile kichambo tumekitanguliza, yeye kapiga goli moja ni cha mtoto. Sisi si chini ya goli tatu. Mtani kajitahidi, amecheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wenyewe tukiangalia asilimia kubwa walikuwa wazee. Basi ndio hivyo.
Kaizer Chiefs walikuwa wazee.
Wazee, timu kubwa ile ilikuwa wazee watupu. Kaizer Chiefs sio Kaizer Chiefs iliyocheza na Simba Sports Club. Kaizer Chiefs wote ni wazee. Kwa hiyo wamebahatika, wamepiga wazee. Sisi tunacheza na watu wa vijana wenzetu, kwenye mashindano makubwa, wakubwa wenzetu, maana mkubwa na mkubwa. Tunacheza siku ya tarehe 6. Niwaambie Watanzania, Simba sasa hivi kabla hujatema, ukitema mate kabla hajakauka goli.
Acha bana.
Simba ya sasa hivi ukitema mate kabla hajakauka goli.
Wao vyuma vyao tumeviona pale kwenye kilele cha siku yao. Vipi kwenu nyinyi, wewe unajiamini sana? Ndio kina nani unawaaminia zaidi pale?
Umesema wao umeona vyuma vyao kwenye kilele chao. Kuna vyuma stili alafu kuna vyuma sio stili. Vyuma vyao ulivyoviona sio stili, sisi tuna vyuma stili.
Kwa hiyo wao ambao ni wake nani?
Ambao unajua tena mwenyewe pale mbele pale kuna Bareke. Kuna mtu mmoja anaitwa Ngoma, kuna Klam, kuna Onana. Sasa hivi tunapiga ngoma huku tunaonana, hatujifichi.
Tunapiga ngoma?
Tunapiga ngoma huku tunaonana, wana Simba hatujifichi sasa hivi.
Kweli kapu inaenda kuingia magoli mangapi siku ya Simba Day?
Magoli ya siku ya Simba Day si chini ya 4. Nimeongea Kiarabu hapo. Si chini ya magoli 4 yanaingia humu. Na ndo tunafungua kapu la magoli siku hiyo kwa ajili ya kujaza. Na niwaambie Watanzania, Simba sasa hivi ukikosa kwenda uwanjani ukilala nyumbani unaweza ukapata ugonjwa.
Bwana we.
Yeah, Simba sasa hivi.
Kuna raha nyingi.
Simba ni tamu, Simba raha, Simba na maraha, alhamdulillah. Si kwa nini mimi jamani nimependa Simba.
Na kispika unacho kama semaji hivi.
Yani hiki ndio maana naitwa semaji la kapu la magoli, pia ni kaimu au makamu wa semaji la kafu.
Semaji, sema na watu wako wa kapu la magoli kupitia kispika hiki bwana.
Nasema yeah.
Kispika we.
Yeah.
Twende kazi.
Yeah. Nasema na Watanzania wenzangu mliokuwepo leo katika uzinduzi wa hamasa hapa Buza kanisani. Simba ya sasa hivi ni Simba ya moto. Ukitaka kuona burudani, ukitaka kuona kila mchezo wa kimataifa, uje Simba Sports Club. Simba sasa hivi ukitema mate kabla hajakauka goli. Kwa hiyo tunahesabu magoli, tukiwapa kama kapu la magoli, tunawaambia Watanzania msogee mje kwa wingi Simba Sports Club.
Umemaliza kazi baba?
Nimemaliza, sina ya kuongea, ila cha kuongea zaidi tukutane Benjamin Mkapa tarehe 6. Mpira unachezwa mguuni, mpira hauchezwi mdomoni. Mpira unachezwa mguuni, mpira hauchezwi mdomoni.
Kila la heri.
Amina ya Rabbi, amina.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.